Maalim Mzinga.
Mzinga. Huyu Maalim Mzinga huyu akamfundisha Sadiki Abdalla Kirubi, Sadiki Abdalla Kirubi. Sheikh Juma bin Awadhi ikawa ipo Kisarawe, akafungua madrasa pale, akafundishwa sisi kadhalika, wengi wengi tu, hata nikitaja kwa majina nishawasahau, na wengine wengi walifariki.
Sawa sawa.
Ehe, sasa wakaja kushirikiana sasa. Sasa Sheikh Juma bin Awadhi wanafunzi wake wakubwa akawa Sheikh Abdul Manan, Abdul Manan bin Athmani. Huyu Abdul Manan Athmani hakumfundisha Arifu Juma bin Awadhi, akaja kusoma ilmu. Abdul Manan huyu mwenyeji wa Kisarawe, mwenyeji wa Kisarawe, Abdul Manan bin Athmani ni mwenyeji wa Kisarawe, hakumfundisha Arifu Sheikh Juma bin Awadhi, akaja kusoma ilmu. Ehe, akaja na Miraji Mchande Jokoro, huyu hakumfundisha Arifu, akanasoma hivi. Akawa na Maalim Sadiki Kirubi akanasoma hivi, sio
ambaye ndo Mpapa Singo kwenye
wao wanafunzi wa kusoma hivi, si kama wanafunzi wa Arifu, si ndio walikuwa Arifu. Baadaye kwenda na Sheikh Juma bin Awadhi Tandika wakasikia kuna shekhe mkubwa huko Kisarawe, Tandika huko, Tandika huko kuna shekhe mkubwa Kisarawe. Labda nirudi tena nyuma, Sheikh bin Awadhi kaja akawa baba siwezi akamwolea, akaoa bibi mmoja anaitwa Binti Sultani Nzore, Binti Sultani Nzore hapa Kisarawe, akaoa akaishi naye ile bibi si mzazi. Juma bin Awadhi akafahamika sana Rufiji, wakatoka wanafunzi kutoka Rufiji, wakatoka wanafunzi kutoka Uganda mpaka Uganda. Yuko kijana mmoja tu Badi, Badi, Badi mtu wa Uganda, Badi mtu wa Uganda, sijui ikana vipi akaletwa Badi kutoka Uganda. Wakatoka wanafunzi Rufiji kusoma pale, wakatoka wanafunzi Mkamba kusoma pale. Ikawa Sheikh Juma kufahamika, wakamwona kazi anaifanya huko ndogo, Tandika kule, wakamchukua Tandika, wakamchukua Tandika, Tandika Dar es Salaam. Lakini huko akaondoka na wanafunzi wake, akaondoka na Miraji Jokoo, akaondoka na Abdul Manan. Abdul Manan akawa anafanya kazi huko anasoma, Miraji Jokoo pale Tandika anafanya kazi huko anasoma, isipokuwa Sadiki sasa ndio akaanza kuendelea yeye na kufundisha kwenda mjini. Kile chuo sasa pale kikahamia kule kwa Mwalimu Sadiki. Na ndio kuanzia asili ya chuo kimeanzia hapo kwao. Baadaye walipoondoka Mwalimu Juma bin Awadhi kuchukua Tandika na wanafunzi wake wakubwa wakubwa wale wote wanafunzi wa Kisarawe hapa hapa, unajiokoa Kisarawe, Abdul Manan Kisarawe, lakini na kutafuta maisha na mwalimu wake akaondoka naye. Sasa Mwalimu Sadiki jana peke yake pale akarudi pale pao pa asili kufungua chuo. Kanaendelea na wanafunzi wake chungu mzima tu ambao wana miaka 70, kina Hilali au Hemedi wana miaka 75, kina Saidi Hemedi hao kadhalika, wengi wengi tu.
Naam, mpenzi mtazamaji, historia kwa kweli ni kubwa sana katika mji wa Kisarawe, mji wa Kisarawe ambao umekanyagwa na mashehe wakubwa, na kwa bahati kabisa hawa mashehe wakija hapa wakifanya kazi, basi kuna watu wanawatamani, wanawachukua, wanakwenda. Leo tunamuona Sheikh Juma Awadhi anafanya kazi kubwa sana, lakini watu wa Tandika wanaona kwamba aende akafanye kazi kule Tandika. Na Sheikh Juma Awadhi, Sheikh Abdallah ananiambia amekufa Tandika na amezikwa Tandika. Sasa safari yetu mzee Abdallah ndo tumefika.
Alioa vile vile akawa mwanamke mwingine kutoka Rufiji. Rufiji hakuzaa naye. Wa Rufiji ndiye amezaa naye. Wa Rufiji Hakuzaa naye Warufiji. Warufiji hakuzaa naye. Wa kwanza kaolea Kisarawe hakuzaa naye. Wa pili kaolea Rufiji hakuzaa. Watatu akaolea Kisarawe mzee mmoja anaitwa Kijumbe. Mzee Kijumbe, lingine anajua ana mwanae anaitwa Rashidi Kijumbe, lakini jina baba yake Kijumbe. Mzee mmoja alikuwa mrefu sana kwa Kijumbe. Huyo amezaa watoto wake kama sijui wanne, mmoja mwanamke hapo Kisarawe, akaoa yeye Shajini, akazaa na watoto wawili wanawake watupu. Watupu. Mmoja akaolewa Mji Mwema na mzee mmoja tu mzee Kitogo Mji Mwema, kwa Mazaru Hussein Mazaru Hussein Mazaru Hussein Mazaru kazaa mwanae wa Kitogo, na Hussein Mazaru alikuwa shehe pale Mji Mwema vile vile na mwalimu. Huyu mwanae Kitogo marehemu akaja kumuoa mtu wa Shajini na wale mmoja na mmoja yule naona hakuzaa.
Naam, sasa mzee Abdallah anataka kujua kitu kimoja. Huku maeneo ya Kichangani mwanzo ilikuwa ni hii Tumaini, kulikuwa kuna msikiti ambao msikiti ule khatibu wa ile Ijumaa alikuwa ni Sheikh Sadiki Mpapasingo. Ni mwanzo kilikuwa ni kisikiti kidogo. Ni Kichangani. Hebu elieke sawa.
Nyuma kitu kimoja. Kuna baada ule msikiti pale walojenga kina mzee Kirumbi, akaja mtu mmoja kutokea Kisiju anaitwa Fundi Umari. Fundi huyu Fundi Umari mkwe Saidi Maruvigwa. Saidi Maruvigwa mkwe anaitwa Fundi Umari. Baada ya ule msikiti kujenga kina mzee nani Kirumbi pale nyumbani pale kwa babu. Hii tena miaka karibuni sasa tushazaliwa shakuwa kubwa. Huyu fundi anaitwa Fundi Umari, jina yake Fundi Umari, ndio alijenga msikiti mwingine pale, ukawa msikiti unaswaliwa Ijumaa. Maana yake msikiti wa kwema shote hauswaliwi Ijumaa. Fundi Umari akajenga msikiti pale ukawa Ijumaa. Na kina Mwalimu Sadiki hajaswalisha bado enzi wako mjini, Mwalimu Sadiki yuko mjini bado, Kirumbi yuko mjini. Amejenga pale kina Muhammad Mwinyihija, Muhammad Mwinyihija, huyu mzee Muhammad Mwinyihija huyu ndio akiswalisha na mjomba wangu akiitwa Mtumwa Michande Jokoro, Mtumwa Michande Jokoro ndio akiswalisha. Ukaenda msikiti Fundi Umari akahama pale. Akhirini tena mzee Momba pale akajenga msikiti ukawa Ijumaa kwa mzee Momba tena ni msikiti wa tatu. Lakini huu umejengwa karibuni, sisi tushakuwa kubwa wazima. Kushirikiana na nani mzee Momba kasa msikiti wetu wazee mzee Momba, mzee Said bin Hamudi, mzee Momba na mzee Abdalla bin Suleiman, Abdalla bin Suleiman vile vile nani Barwani, wakajenga wakafanya msikiti wa Ijumaa tena pale.
Na baadaye sasa ndio msikiti wa Ijumaa unahamia huku mtaa wa Kichangani unakuja kujengwa mpya.
Ndio huko sasa hivi kule kwa mzee
Ndio huo.
Akheri mpya juzi juzi.
Wallahi tumestafidi sana kwa safari hii mpaka hapa tulipofika, tumefika pakubwa sana, na tukizungumza historia ya wazee wa Kisarawe, basi mzee Abdallah naye pia kumbe yumo katika wanafunzi wa Shehe Juma Awadhi walivyokuja ndio wanafunzi wakubwa wakubwa wale wa mwanzo kabisa. Walillahi alhamdu, ni jambo la kujivunia sana wazee wetu kama hawa, na tunawaombea dua Mwenyezi Mungu awaweke tupate baraka zao na tuweze kupata faida kwao. Na mzee Abdallah, kwa kumalizia sasa hapa tumefika, kwa sababu hapa tulipofika wengi tunaijua historia ya hapa. Ilikuwa haina haja ya kuhadithiwa, lakini hapa Kisarawe kuna shehe anaitwa Shehe Mtanga, anaitwa Shehe Mtanga. Huyu jina lake Naitwa Mwalimu Mohamed Kasim Sheikh Mtanga. Yeye Sheikh Mtanga alivyokuja alikuwa anasomesha madrasa hii ya asili huku, ambayo madrasa hii iliyoasisiwa na kina Mzee Chance, ambapo ilikuwa ni msikitini na pana kikopesa kidogo cha madrasa. Tunaweza tukapata historia kidogo ya Sheikh Mtanga, ujaji wake.
Mwalimu Sheikh Mtanga alikuwa mimi na mdogo wangu alikuwa Salum Hemedi Zaa. Salum Hemedi Zaa. Mimi nawe baba moja pamoja. Akikaa mtaa Nyarung'ombe na Gogo. Anakaa mtaa Nyarung'ombe na Gogo anafanya kazi. Salum kaolea Tanga mdogo wangu. Kaolea Tanga mdogo wangu. Akawa karibu sana na Mwalimu Tanga pale mjini. Sasa huku madrasa.